Mtazamaji wa Baharia TV, hapa msibani kwa Sauli tumekutana pia na mwenyekiti wa Chadema mkoa ambaye tutazungumza naye kidogo. Na Chadema kama ambavyo umeona habari yake tumeiposti, wametoa salamu za rambirambi, pia bila kusahau Mheshimiwa Sugu amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamewakilishwa hapa. Kwa tutazungumza naye kwa uchache tu aweze kutuambia ni kipi ambacho anakikumbuka kutoka kwa marehemu Sauli. Habari kiongozi, na pole sana.
Asante sana. Pole ya wote kwa sababu wote wana Mbeya, huu msiba ni wa kwetu. Huu msiba sio wa watu wa Chunya peke yao, ni wa mkoa mzima. Kwa namna ambavyo kwa title ya Sauli mwenyewe marehemu, unaweza kuona tumepoteza mtu muhimu sana.
Ungejitambulisha kwa majina kwa faida ya watazamaji wa kufahamu.
Mimi naitwa Masaga Pius Karoli, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya. Yes.
Masaga, utamkumbuka kwa lipi marehemu Sauli?
Marehemu Sauli Solomon, kwanza kabisa nitamkumbuka kwa upambanaji wake. Jue mimi ni mzao wa huku Chunya, kwa hiyo na ni kijana. Kwenye kazi zetu, shughuli zetu za uchimbaji, wakina Sauli walikuwa ndo wanunuzi wa dhahabu kwa miaka mingi sana, na tumewauzia dhahabu. Hata mimi mwenyewe nimemuuzia sana dhahabu wakati huo Sauli. Sauli alikuwa ni mpambanaji sana, alikuwa ni msubutu, alikuwa sio mbabaishaji, lakini yeye mwenyewe namna alivyokuwa anajituma kujishughulisha, ndio maana tuliyaona mafanikio ya Sauli. Unaweza ukaona Sauli mpaka anafika kwenye mabasi, nafikiri kwa Chunya ndo alikuwa mtu wa kwanza kuwa na mabasi ya kwenda Dar es Salaam, na akawa sio msaada tu kwa watu wa Chunya, mkoa mzima. Lakini kupitia yale mabasi Sauli alizalisha ajira nyingi. Hilo ni kitu muhimu sana, moja ya jambo muhimu sana ambalo tunapaswa kumkumbuka ni la kuzalisha ajira. Vijana wengi wameajiriwa kupitia biashara zake za mabasi. Lakini ukija huku Chunya kuna shughuli zake za uchimbaji nyingi sana ambazo Sauli amewekeza. Ana watu wengi wako nyuma yake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu muhimu sana kwa shughuli za kiuchumi. Kwa hata serikali yenyewe imepoteza mdau mkubwa sana kama mlipa kodi ambaye anachangia kwenye pato la taifa, serikali na yenyewe imepata hasara. Lakini wana Mbeya na wanachunya kwa ujumla tumepoteza mtu ambaye alikuwa anaiwakilisha Mbeya yetu vizuri, kwa sababu kupitia mabasi yake alikuwa maarufu na aliitangaza Mbeya, aliitangaza Chunya. Kwa hiyo namuelezea Sauli kwa hisia kubwa nikiwa namaanisha tumepoteza mtu muhimu sana. Kwa hiyo mimi niwape pole wanachunya, niwape pole wana Mbeya, lakini familia. Lakini muhimu tu ni kuona kwamba wenzetu wanafanya uwekezaji unakuwa mkubwa, unabaki unaishi kwa sababu ya mifumo. Kwa hiyo niombe tu kama kuna watu ambao Sauli aliwaachia wawe waaminifu kuilinda ile mifumo ili kusudi biashara zake ziendelee. Anaweza akafa mtu akaondoka mtu, lakini miradi isife, kwa maana kwamba wakawepo watu wenye akili wakaisaidia familia ili kuona ajira zile ambazo alizitengeneza Sauli zinaendelea kuwepo na wanaendelea kuzalisha zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana familia wasijifungie ndani. Masuala ya kuanza kugombana kwa ajili ya mali yalikuwa ya kizamani. Sasa hivi waangalie ni kwa namna gani wanapata ushauri wa kuendeleza mali za marehemu na miradi ya Sauli, kama vile ambavyo ndoto zake yeye alikuwa anataka kuendelea kuwa tajiri na kusaidia jamii kupitia biashara zake, basi pia familia wanatakiwa wakiendeleza kile ambacho ndugu yetu Sauli alikianzisha.
Nimeona Sugu ametoa lambilambi, lakini pia nyie kama chama umewakilisha chama kwa ujumla, kitu gani mmekiona kwa chama na kimewasukuma kwamba ni lazima twende tukamsindikize Sauli?
Of course, ndio. Okay, nikianzia kwa Sugu. Sugu ni mwenyekiti wangu wa kanda, kwa maana ya kwamba licha ya kuwa ni mwenyekiti wa kanda lakini anatokea Mbeya. Kwa hiyo alikuwa na mahusiano na Sauli ya kibiashara, na yeye leo angekuwepo, lakini kwa bahati mbaya yuko kwenye shughuli zake zingine za kikazi ambazo zimefanya ashindwe kuja kwa haraka, yuko Dar es Salaam na kesho atakuwa na kikao cha kamati kuu. Lakini muhimu zaidi ni kwamba sisi kama chama chetu sisi Chadema sio bendera, ni watu. Kwa kama taasisi hii ni taasisi ya kijamii, hichi chama ni cha watu wote. Kwa lazima tushirikiane na Watanzania wenzetu kwenye mambo makubwa kama haya. Na kwa sababu Chadema tunaamini katika watu, maendeleo ya watu. Tunaheshimu watu wachache ambao wana michango mikubwa kwa taifa hili ya kiuchumi, na sisi lazima tujifungamanishe nao. Kwa leo tumekuja kuungana na Watanzania wenzetu wa vyama vyote na wasio na vyama kulia na kuomboleza msiba wa Sauli, kwa sababu Sauli hakuwa mwanasiasa, lakini alikuwa mfanyabiashara, na mfanyabiashara biashara zake ziligusa jamii, na sisi jamii ndio wanasiasa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hajihusishi na siasa. Kwa hiyo sisi kama Chadema hatuwezi kukaa pembeni, lazima tuchanganyikane na wenzetu hasa kwenye mambo makubwa na magumu kama haya. Kwa hiyo sisi kama Chadema tunatoa pole kwa familia. Mungu aendelee kuwa mfariji wa kweli katika kipindi hichi kigumu cha msiba huu mkubwa uliowapata. Na Chadema hatutaacha, tutaendelea kushirikiana na jamii hii kuhakikisha kwamba Watanzania wenzetu Wanaona Chadema tunavyoshirikiana nao, na hasa tukielekea kwenye zoezi la uchaguzi waweze kuipigia kura Chadema, kwa sababu tunakwenda kusimamisha wenye viti wa vijiji, vitongoji ambao watawafanyia kazi sana na kuwaunganisha jamii kupitia viongozi wa Chadema. Kwa hiyo tuko makini, kila tukio tutakuwepo, hata la mwana CCM kwa sababu tunawahitaji sana, pia tutakuwepo ili kutengeneza jamii ambayo inashirikiana, jamii yenye upendo, jamii ambayo haibagui watu, na sisi Chadema ndivyo tulivyo. Ndio maana leo
Moja ya viongozi pale wa CCM amesema alikuwa CCM.
kiongozi wa
Wa CCM pale nimemsikia anasema Sauli alikuwa CCM.
Of course unajua wafanyabiashara wengi wanalazimishwa kuwa Chama cha Mapinduzi, si kwa kupenda, ni kwa sababu ya mfumo. Mfumo dola, mfumo wa ubabe upo, wafanyabiashara wengi wanalazimika, lakini sikuwahi mimi kumuona kwamba anasimama majukwani. Kwa hiyo kuwa hivyo ni kwa sababu tu ya mfumo wanalazimisha. Na sisi hawa wafanyabiashara ambao ni wa CCM, ambao CCM wanasema ni wao, wanatuchangia michango. Hawa kina Sauli wametuchangia sana, hatuwezi kubeza. Wako na wengine ambao wanasema huyu ni mwana CCM ila wanatuchangia michango ya kuendesha shughuli zetu za chama. Ni kwa sababu wamebanwa, hawana pa kusemea, lazima waungane na serikali. Lakini kiukweli sisi tunatambua wafanyabiashara ni sehemu kubwa sana ya watu ambao wanaweza wakatusaidia hata kwenye ukuaji wa demokrasia na maendeleo ya nchi hii.
Wito kwa wanambeya, msiba, lakini kama ulivyosema tunaelekea uchaguzi.
Wito kwa wanambeya wote wahakikishe wanashiriki kwenye zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kupiga kura. Tumewaambia safari tujitoe kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kila mmoja akajiandikishe ili akashiriki kikamilifu kwenye uchaguzi huu wa kuchagua wenyeviti wa vijiji, mtaa na vitongoji, lakini pia uchaguzi wa mwakani, uchaguzi mkuu wa diwani. Of course unajua wafanyabiashara wengi wanalazimishwa kuwa Chama cha Mapinduzi, si kwa kupenda, ni kwa sababu ya mfumo. Mfumo dola, mfumo wa ubabe upo, wafanyabiashara wengi wanalazimika, lakini sikuwahi mimi kumuona kwamba anasimama majukwani. Kwa hiyo kuwa hivyo ni kwa sababu tu ya mfumo wanalazimisha. Na sisi hawa wafanyabiashara ambao ni wa CCM, ambao CCM wanasema ni wao, wanatuchangia michango. Hawa kina Sauli wametuchangia sana, hatuwezi kubeza. Wako na wengine ambao wanasema huyu ni mwana CCM ila wanatuchangia michango ya kuendesha shughuli zetu za chama. Ni kwa sababu wamebanwa, hawana pa kusemea, lazima waungane na serikali. Lakini kiukweli sisi tunatambua. Of course unajua wafanyabiashara wengi wanalazimishwa kuwa Chama cha Mapinduzi, si kwa kupenda, ni kwa sababu ya mfumo. Mfumo dola, mfumo wa ubabe upo, wafanyabiashara wengi wanalazimika, lakini sikuwahi mimi kumuona kwamba anasimama majukwani. Kwa hiyo kuwa hivyo ni kwa sababu tu ya mfumo wanalazimisha. Na sisi hawa wafanyabiashara ambao ni wa CCM, ambao CCM wanasema ni wao, wanatuchangia michango. Hawa kina Sauli wametuchangia sana, hatuwezi kubeza. Wako na wengine ambao wanasema huyu ni mwana CCM ila wanatuchangia michango ya kuendesha shughuli zetu za chama. Ni kwa sababu wamebanwa, hawana pa kusemea, lazima waungane na serikali. Lakini kiukweli sisi tunatambua wafanyabiashara ni sehemu kubwa sana ya watu ambao wanaweza wakatusaidia hata kwenye ukuaji wa demokrasia na maendeleo ya nchi hii.
Wito kwa wanambeya, msiba, lakini kama ulivyosema tunaelekea uchaguzi.
Wito kwa wanambeya wote wahakikishe wanashiriki kwenye zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kupiga kura. Tumewaambia safari tujitoe kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kila mmoja akajiandikishe ili akashiriki kikamilifu kwenye uchaguzi huu wa kuchagua wenyeviti wa vijiji, mtaa na vitongoji, lakini pia uchaguzi wa mwakani, uchaguzi mkuu wa diwani, wa bunge na marais. Wasikose wa Tanzania wote, ni haki yenu ya kimsingi kuchagua kiongozi mnayemtaka.
Shukrani sana mwenyekiti.
Asante sana.
Sawa, hawa ni Chadema, umewasikia hapo msimamo wao na namna ambavyo wameshiriki kwenye msiba huu wa Sauli. Asante, endelea kutufuatilia. Hii ni Baharia TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.